Jina langu naitwa GIDUSLAUS. Hizi ni updates za Laus TV. Naomba nikusogezee hii. Mwanamuziki Yammi kutokea lebo inayomilikiwa na Nandy, The African Princess Music Label, amekuwa akikutana na changamoto ya comments za kumkosoa hasa linapokuja swala la yeye kuacha baadhi ya maeneo ya mwili wake wazi. Tunazungumzia kama vile kitovu au tumbo kwa ujumla. Sasa mwenyewe alikuwa anaulizwa na waandishi wa habari, na kati ya swali ambalo aliulizwa ni pamoja na hili kwamba huwa anajisikiaje anapokutana na comments za aina hiyo ambazo kiukweli wengine huwa wanaenda mbali zaidi na wengine huwa wanatukana au kuonesha kwamba wanakerwa. Sasa Yammi amejibu kuwa ni kawaida kwake, yani ameshaota sugu tayari kutokana na aina hiyo ya comments ambazo anakuwa anapokea kutoka kwenye mitandao ya kijamii, na anaona kawaida tu kama kawaida nyinginezo tu. Lakini pia kulingana na Yammi, mwanzoni alikuwa hajisikii comfortable au alikuwa hajisikii poa kuvaa aina hiyo ya mavazi ambayo yanaacha eneo la tumbo lake wazi. Lakini baadaye alikutana na ushauri kutoka kwa bosi wake ambaye ni namzungumzia Official Nandy sasa, na akaanza kupata ile confidence ya kukiacha kitovu chake nje. Sasa unaweza kujiuliza pengine kwa nini Nandy atoe ushauri kama huo ilhali yeye havai mavazi kama hayo ya kuweka kitovu chake nje, lakini hilo sio swala kwa sababu Yammi amefunguka kuwa yeye na Nandy ni watu wawili tofauti, hivyo hata kivipaumbele vyao katika maisha yao au katika mambo mbalimbali yakiwemo mavazi ni tofauti vile vile. Lakini pia Yammi amevunja kile kitendawili kilichokuwepo kwa mashabiki na wapenzi wa burudani kuwa yupo kwenye mahusiano na mwanamuziki mwenzake Mbosso. Taarifa ambazo zilimake headline sana kwenye mitandao ya kijamii hasa baada ya kutoka kwa wimbo wa Nibusu ambao humo ndani yupo Barnaba Classic, Mbosso pamoja na Yammi mwenyewe. Kwanza baada ya kuulizwa kuwa yupo single au yupo kwenye mahusiano na waandishi wa habari, Yammi alikubali kwamba ni kweli yupo kwenye mahusiano. Lakini sasa kimbembe kikawa ni pale kumtaja mtu ambaye yupo kwenye mahusiano naye. Lakini baadaye baada ya Baba Levo kufika sasa, kama unavyomfahamu fundi manyumba alikuwa maeneo yale, alianza kuchagiza yale maswali ya waandishi wa habari na nini, na hatimaye sasa Yammi akakubali kuwa yupo kwenye mahusiano na Mbosso, na kiukweli kabisa ametokea kumpenda. Hivyo kile kitendawili kilichokuwepo kwamba je, Yammi ana date na Mbosso au ana date na mwanamuziki mwenzake D-Voice, maana kuna hizi habari pia zilizagaa kwamba D-Voice na Yammi ni kama wana date. Sasa Yammi amefunguka kuwa ana date na Mbosso. Na iko hivyo. Hizi ni updates za Laus TV. Jina langu naitwa GIDUSLAUS, GIDUSLAUS. Unapata updates hizi muda wote zinapokuwa zimetokea. Shout out kwa wewe ambaye umesubscribe na ukishare pia utakuwa umetisha sana, ukiacha comment na ukilike ni blessing kabisa. Aye.